Karibu tena rafiki katika siku ya leo. Ninakubariki kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, anayejua kubariki na kuwaongoza watu katika wokovu. Leo nina kitu kidogo ambacho natamani kujifunza na wewe rafiki, nacho kinahusu habari ya kubeti. Hebu ninukuu kauli ya rafiki fulani niliyewahi kukutana naye au niliyewahi kumsikia akizungumza maneno yafuatayo: Ninasomesha watoto, ninalipa kodi ya nyumba, ninafanya biashara zangu, lakini ni kwa sababu ninabeti. Kubeti ni kazi kama kazi zingine, hivyo hizo nazo pia ni baraka za Mungu. Katika maandishi yangu Mungu huyu aliyemtaja huyu rafiki nimemweka katika herufi ndogo. Kwa hiyo rafiki huyu anaamini ya kwamba kule kubahatisha katika kutabiri au kubashiri katika ile michezo ya soka, mieleka na michezo mingine, yeye anaamini kwamba hii ni baraka kutoka kwa Mungu. Lakini Biblia inasemaje? Unajua, Biblia haipaswi kuwa sehemu ya maisha yetu, lakini Biblia inapaswa kuwa maisha yetu, na kama tutalizingatia hili, ni wazi kabisa tutakuwa na uwezo wa kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu unajua kutubariki. Hebu tufundishe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kitabu cha Malaki 3 na mstari wa 6, Mungu anajinasibu ya kwamba yeye si kigeugeu, kwamba kesho aseme hivi, leo alisema vile, juzi alisema vile, na miaka kadhaa inayokuja basi anabadilika badilika. Mungu anakataa kwamba yeye si Mungu wa kigeugeu. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Anachojaribu kukisema Mungu kupitia nabii Malaki ni kwamba Mungu ni Mungu wa kutimiza ahadi. Mungu si kigeugeu. Kwa hiyo anachokizungumza ndicho hicho hicho ambacho kitadumu milele zote, hata kama teknolojia itakuwa kwa kiasi gani, hata kama mambo yatabadilika kiasi gani. Na ndiyo maana Biblia ni kitabu pekee ambacho hakijawahi kupitwa na wakati, tangu kilipoandikwa miaka 3500 iliyopita mpaka leo, thamani yake iko pale pale, isipokuwa tu akili za wanadamu ndizo ambazo zinazidi kufubaa kwa sababu ya dhambi na kutafuta tafuta kasoro zinazoonekana katika maandiko matakatifu. Nataka kusema nini? Kubeti ni kubashiri, kuotea, kubahatisha. Na sasa hivi imetafutwa lugha rahisi ambayo watu wanaitumia ili kujaribu kurahisisha kuona kwamba si kitu kibaya, lakini kiuhalisia ni kubashiri, ni kubahatisha. Siku hizi wanaita michezo ya kubahatisha, lakini kwa kawaida au kwa neno ambalo Biblia inalitambua ni kubashiri. Sasa Biblia inasemaje kwa habari ya kubashiri, kuotea, kubahatisha? Kitabu cha Torati sura ya 18 na mstari wa 10 kuna kitu kinaandikwa hapa: asionekane kwako mtu ampitishaye mwanamke au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Anapotaja habari ya kumpitisha mwanamke au binti katika moto, hizi ni moja kati ya ibada za sanamu ambazo zilikutwa katika nchi ya Kanaani na wana wa Israeli walikuwa wakizifanya, na before hata hawajafika katika nchi ya Kanaani, ni ibada ambazo ni ibada za miungu pia zilikuwa zikionekana katika nchi ya Misri, na huu ulikuwa ni moja kati ya ubatizo uliokuwa ukifanywa kutokana na imani za miungu isiyohitajika katika habari ya neno la Mungu. Neno la Mungu linatuelekeza kufanya ibada kupitia Mungu pekee. Kwa hiyo habari ya kuuruka moto au kupitishwa moto ilikuwa ni moja kati ya ibada zilizokuwa zikifanywa na wana wa Israeli kutokana na namna ambavyo walikaa katika nchi ya Misri, lakini pia kuelekea katika nchi ya Kanaani. Ni moja kati ya batizo ambazo zilikuwa zikifanyika. Lakini pia anataja habari ya kutazama bao.
Naomba niende mbali zaidi kusema kwamba wakati fulani hata ile michezo tunayoicheza ambayo tunaweza tukaona ni ya kawaida, ni ya kujifurahisha, karata na michezo mingine kama aina hiyo, ni michezo ambayo Mungu ameikataa. Na anataja pia habari ya wasihiri. Hawa ni watu fulani wenye imani ya kishirikina ambayo wao huamini wana uwezo wa kutazama yatakayokuja, lakini wakitumia nguvu za giza. Nimeruka kipengele kimoja ambacho sasa nataka tukijadili habari ya watu wanaoitwa watu wa kubashiri. Watu wa kubashiri kwa leo tunawaita wanaobeti, kubeti, kutazama matokeo ya michezo fulani. Sasa Mungu anasema watu wa aina hii wasionekane kwako. Watu wa aina hii hawahitajiki katika imani inayoitwa kuwa imani ya Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Yaani watu wote ambao tunamwamini Mungu wa mbinguni hawapaswi kufanya hiki ambacho tumetoka kukisoma. Hivyo rafiki, naomba nikuhakikishie, si kila mafanikio unayoyaona yanatoka kwa Mungu wa mbinguni. Vingine ni shetani anajaribu kuilainisha mioyo ya watu waondoke katika neno la Mungu na kuwaaminisha ya kwamba kuna uwezekano wa kuishi maisha bora zaidi nje ya taratibu za Mungu. Na ninaomba ninukuu kutoka kwa kitabu kimoja kinachoitwa Pendo Lisilo Kifani ambacho kimeandikwa na Ellen White. Hii kauli ni moja kati ya kauli zilizotamkwa na shetani kuwashawishi baadhi ya malaika ya kwamba kuna uwezekano wa kuishi maisha bora zaidi ya haya tukiwa nje ya sheria na taratibu za Mungu. Hivyo leo unaposema ya kwamba ninasomesha watoto, ninalipa kodi ya nyumba, biashara zangu zinakwenda, lakini kwa sababu ya kubeti, na unahesabu matokeo hayo ya kubeti kana kwamba ni baraka kutoka kwa Mungu. Rafiki, ninaomba nikutangazie ya kwamba uko kinyume na maandiko matakatifu. Na Mungu anaponyamaza ni kwamba anawatumia watu wake kukueleza ya kwamba unachokifanya hakiendani na kile ambacho amekiagiza. Si kwamba Mungu amenyamaza, lakini Mungu anazungumza kupitia maandiko yake na Mungu anazungumza kupitia watumishi wake. Hivyo leo unapopata taarifa kama hii, ni lazima ukae chini na umruhusu Roho Mtakatifu akusaidie ili ujue nini cha kufanya, na kuna uwezekano kabisa wa kuishi maisha matakatifu na yenye furaha na yenye mafanikio kwa kulijua tu neno la Mungu na kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kitabu cha Mika sura ya 3 na mstari ule wa 6 mpaka wa 7 kiko kitu ambacho pia tunapaswa kukifahamu. Kwa hiyo itakuwa siku kwenu msipate kuona maono, tena itakuwa giza kwenu msiweze kubashiri, nalo jua litawachwea manabii, nao mchana utakuwa mweusi juu yao. Na hao waonaji watatahayarika, na wenye kubashiri watafadhaika. Naam, hao wote watajifunika midomo yao, kwa maana hapana jawabu la Mungu. Kuna wakati fulani neno la Mungu litakapopuuzwa, wataibuka wanaoitwa kuwa manabii wa uongo, ndio wanaotajwa hapa, hao wanaojiona, wanaotajwa kuwa waonaji, kwa sababu ya kwenda kinyume na taratibu za Mungu. Hakuna jawabu litakalotoka kwa mtu anayebashiri. Hakuna jawabu litakalotoka kwa mtu ambaye anajiita kuwa muonaji, ikiwa neno la Mungu limewekwa pembeni. Pointi kubwa ni hii: kwa habari ya kubashiri, kwa habari ya kubeti, si jawabu la Mungu katika maisha yetu kuwa bora. Yaani, ili tuwe na maisha mazuri, jawabu la Mungu si kwamba tukabashiri, tukabeti katika mechi za michezo ya soka na michezo mingine. Mungu anatuhitaji tuwe watakatifu. Lakini ngoja nikwambie kitu rafiki, imebadilishwa lugha ya kuitwa michezo ya kubahatisha. Mtu wa Mungu yeyote hawezi kuishi katika maisha ya kubahatisha, na mtu yeyote anayebeti kwa mujibu wa maandiko matakatifu hana tofauti na mtu anayekiri ya kwamba hakuna Mungu, kwa sababu Mungu asipokuwepo maisha yanakuwa ni ya kamari, maisha yanakuwa ni ya kubahatisha bahatisha. Na mpango wa Mungu si kwamba tuishi katika maisha ya kubahatisha.
Mungu anataka tuonyeshe kile alichotupatia ambacho kinaofanana na yeye, na ndio maana alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, kwamba uwezo wa kufikiri, uwezo wa kung'amua mambo, lakini tukiongozwa na neno la Mungu ambalo Roho Mtakatifu anakuwa mwalimu wetu kila siku. Unapobashiri unakiri ya kwamba maisha ni ya kubahatisha, na kama maisha ni ya kubahatisha, ni wazi kabisa kwamba Mungu hayupo. Lakini kiuhalisia tunaye Mungu anayejua kubariki kwa uwezo wa neno lake. Ametupatia nguvu. Unaposoma Biblia inamwelekeza mfanyabiashara namna ya kufanya biashara. Unaposoma Biblia inamwelekeza namna mtu anavyoweza kuishi maisha matakatifu. Na leo ni kualike rafiki, tenga muda wako kwa ajili ya kulisoma neno la Mungu, kwa ajili ya maombi, na Mungu atakupatia njia rahisi sana ya kuyafanya maisha yako kuwa matakatifu, mema na yenye utajiri wa kimwili, kiroho na kiakili. Mungu akubariki sana, na ninakubariki tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amina.